Mshindi wa mbio za kilomita 15 za Kapsowar Charity and Conservation zilizoandaliwa na shule ya upili ya wasichana wa Kapsowar, na upande wa wanaume Catherine, ama kwa upande wa wanawake Catherine Relin alitinga katika nafasi ya kwanza. Mbio hizo zinalenga kuchangia karo za wanafunzi kutoka kwa familia ambazo hazina uwezo ili kufanikisha kuendesha masomo yao bila vikwazo vya kifedha.
Naambia race organizers pongezi kwa keep up for Kenya. So nimefurahi kwa siku ya leo, Mungu ameniwezesha nikawa number one. So nashukuru Mungu na pia nawashukuru sana, na Kenya yetu tuinue iende mbele. Hiyo ndio sasa nilikuwa naumia sasa mori kabisa, sababu la huyo jamaa alinishindia mali kidogo tu. So leo sasa siku ya leo nikasema tutakusana tu mali Mungu mali mwili inakubali ni hapo. So yote nilikuwa nakubali tu chenye imekuwa.
Kwa sababu nimebeba race ya leo, sikuwa natarajia kwa sababu nilikuwa nimeenda off kidogo. Sasa sijapiga mazoezi ile ya kutosha, sijapiga speed walk, nikasema wacha niende tu kama mazoezi.
Since the beginning of the marathon, we've sponsored around 700 girls. Last year alone, we sponsored 200, and this year we are expecting to increase the number and to even conserve the environment more.
With a number of schools already, especially the primary ones, because like Tegla Loroupe has quite a number of students who participate in this race, and she's the one who actually starts from the beginning.
Namna mpenzi mtazamaji wa